Marekani na Uingereza zimeshambulia tena Yemen kuunga mkono Israel. Marekani na Uingereza zimefanya mashambulizi mapya ya anga katika mji wa Hudeida magharibi mwa Yemen kwa lengo la kuunga mkono utawala wa Israel. Chaneli ya televisheni ya Al-Masira ya Yemen imeripoti siku ya leo ya Alhamisi kwamba mashambulizi hayo ya anga yalilenga eneo lililo karibu na chuo kikuu cha Hudeida katika wilaya ya Al-Hawak ya mji huo. Ripoti hiyo haikutoa habari yoyote kuhusu majeruhi au uharibifu baada ya hujuma hiyo. Muungano wa kijeshi wa Marekani na Uingereza haujazungumza lolote kuhusu shambulio hilo lililotokea wiki moja baada ya uvamizi sawa na huo kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hudeida. Marekani na washirika wake wamekuwa wakishambulia kwa mabomu Yemen katika miezi kadhaa iliyopita kinyume cha sheria za kimataifa. Mashambulizi hayo ya anga yamekuwa yakitekelezwa kujibu operesheni za baharini za majeshi ya Yemen ambazo hutekelezwa kuzuia meli za kibiashara zinazofungamana na utawala wa Israel katika hatua ya mshikamano na Wapalestina katika ukanda wa Gaza ambao wanakabiliwa na mauaji ya kimbari ya Israel. Siku ya Jumanne ya wiki hii, vikosi vya wanajeshi wa Yemen walitekeleza mashambulizi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya shabaha muhimu katika mji wa Ashkelon katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel. Katika taarifa hiyo, jeshi limesema operesheni hiyo ilitekelezwa ili kuwaunga mkono watu wanaodhulumiwa wa Palestina na Lebanon na harakati zao za wapiganaji. Katika kampeni ya kuunga mkono Palestina, vikosi vya Yemen vimelenga idadi kubwa ya meli zinazoendelea, zinazoelekea au kuondoka katika bandari zilizo karibu na ardhi inayokaliwa kwa mabavu na zimepachikwa jina la Israel. Meli hizo za Kimarekani pamoja na Uingereza ambazo zinasaidia utawala wa Israel zimekuwa zikilengwa kusini mwa Bahari Nyekundu, lakini pia katika mlango bahari wa Bab el Mandeb, Ghuba ya Aden na hata katika bahari ya Arabia. Pia vikosi vya Yemen vimekuwa vikishambulia meli za Marekani na Uingereza katika maji hayo hayo. Utawala wa Israel ulianzisha mashambulizi dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka uliopita na kufuatiwa na uchokozi dhidi ya Lebanon. Hadi sasa utawala huo wa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, umeshaua karibia Wapalestina wasiopungua 43,163 na bado wanaendelea kufa wengine huko Gaza. Na huko Lebanon karibia watu 2820 ambapo hadi kufikia sasa wamefikia zaidi ya 3,000 nchini humo. Aghalabu waliouawa ni wanawake na watoto wengi, ingawa kuna wengine ambao wameuawa pia, hasa wapiganaji katika makundi ya Hamas, lakini pia katika makundi ya Wahouthi pamoja na Hizbullah kutoka nchini Lebanon. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni meli za Marekani pamoja na Uingereza zaendeleza mashambulizi huko Yemen katika kile wanachosema ni kushambuliwa kwa meli za Israel na hata meli zao. Ikumbuke katika wiki iliyopita Wahouthi walishambulia meli yao Marekani iliyodaiwa kupita katika maji yao, na hii imesababisha Marekani kupata ghadhabu na kuungana na Uingereza katika kufanya mashambulizi ya maeneo wanayodhani kuwa ni maeneo yanayokaliwa na wale wanaoita waasi, na hawa ni wapiganaji wa Kihuthi huko nchini Yemen. Lakini pia Wahuthi wa Yemen nao wameendelea na urushaji wa makombora katika ardhi ya Israel. Wiki iliyopita pia walirusha zaidi ya makombora 100. Inadaiwa kwamba walirusha makombora 135 katika ardhi ya Israel, na makombora hayo licha ya Israel kutoa taarifa zilizokamilika, lakini inadaiwa kwamba yaliua karibia watu 7 na kujeruhi wengine ambao hawakutajwa idadi yao. Mtazamaji wa The World News, na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini kusubscribe channel hii utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein.